Sasa tunaangalia tena simulizi yetu ambayo tumeanza nayo tangu siku ya Jumatatu kuhusu daladala. Jumatatu tuliangazia maana ya neno daladala na chimbuko lake. Jumanne tuliangazia rangi na leo tunaangazia tena simulizi hii. Baadhi ya madereva na makondakta wa daladala wamesema licha ya umuhimu wa kazi yao, lakini bado waajiri wao hawafuati maelekezo ya serikali ya kuwapatia mikataba ya kazi na kuifanya kazi hiyo kama vibarua tu. Ikiwa leo ni sehemu ya tatu ya hii simulizi kuhusu historia ya daladala, fuatana na mwanaarithi wetu Gervas Mwatebela.
Wakazi wa jiji la Dar es Salaam huwa wanategemea daladala katika shughuli zao za kila siku, lakini pia ajira nyingi zimezalishwa na daladala.
Nashukuru hela tunapata hela kula hivyo hivyo, kwa sababu tunatii agizo la serikali. Serikali imesema wanataka level city na sisi tunawasikiliza.
Mbali ya makondakta, madereva na wamiliki, kuna ajira nyingine zisizo rasmi ambazo zimezalishwa na uwepo wa daladala katika stendi za mabasi kama vile mama ntilie na wafanyabiashara ndogo ndogo.
Maisha yangu kuhangaika. Kwa hiyo daladala tunategemea kama nini? Yaani hawa daladala isipokuja sisi mambo yetu hatufanyi. Hususan kama mimi wateja wangu wengi daladala.
Stendi inatusaidia kwa sababu watu wanapokuja kuingia humu stendi na sisi biashara yetu ndo inaenda. Kwa hiyo bila watu na magari hatuwezi kufanya biashara.
Kwa kawaida chakula tukipika hata kilo 10, saa 8, saa 9 imeshaisha.
Uwepo wa daladala ni muhimu sana kuwepo, na sisi ndio maana tumekuja hapa stendi kufanya kazi ya bodaboda. Tunategemea sana hizi daladala, stendi imetusaidia sana.
Licha ya kuajiri watu wengi, lakini ajira za madereva na makondakta wa daladala bado zinaonekana kutopewa kipaumbele, kwani wengi wao wanafanya kazi kama vibarua, yaani bila mikataba yoyote na waajiri wao.
Kazi ya daladala sawa ni fursa tumepata, ni ajira, yani fursa ni ajira, ila ajira hii hapa tunaajiriwa, hatuna mishahara, mabosi wenyewe wanatuletea longolongo.
Je, waajiri na viongozi wao wanasemaje swala la ajira katika daladala?
Dereva wa daladala mkataba hautaki. Kwa sababu gani? Anaweza kukaa siku 3 hajaja kazini. Akaja siku ya 4 akaamsha, ya 5 akaamsha, ya 6 akaamua kupumzika wiki, na huwezi kumuuliza. Lakini angekuwa kwenye ajira asingefanya vitu vya namna hiyo. Sisi tunataka kutoa ajira, wao hawataki. Kwa sababu ajira ina masharti, hesabu isipungue mlopeana. Hilo la kwanza. La pili, gari ifanye kazi kwa mwezi at least upumzike siku 2 au 3.
Hapana shaka daladala imekuwa na wanufaika wengi katika jiji la Dar es Salaam, na kesho tutaangalia ujio wa mabasi yaendayo haraka maarufu kama mwendo kasi na usafiri wa treni katika jiji hili la pwani ya mashariki mwa Tanzania. Gervas Mwatebela, TBC.
Naam, asante Gervas Mwatebela na taarifa hiyo kuhusu daladala.